Watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote, fundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Ukijisomea wewe mwenyewe, ujisomee wakati wako huko kivyako peke yako, ujisomee na uweze kujiuliza ya kwamba kwa haya yote Mungu aliweza kuachia sisi, akatuachia sisi mambo makuu, akatupa majukumu tuweze kufanya, ili ya kwamba siku ile atakaporudi atatuuliza hesabu, na akituuliza hesabu inatubidi siku hiyo tuweze kupeana habari kamili kulingana vile tuliweza kutenda, na kama hatukutenda kuna malipo ya kutotenda, na kama tulitenda atakuja na ujira ya kwamba ataweza kulipa mtu kulingana na matendo yake vile aliweza kutenda. Ningeweza kusoma lakini sina wakati. Wacha nimpishe mwenzangu akija ataweza kusoma yale machache ambayo ako nayo. Mungu akitujalia siku nyingine tutapata nafasi ya kutosha ambayo tutaweza kuitumia kwa kuzungumza zaidi. Ningependa kuweza kumupa nafasi Linet. Linet aweza akakuja mbele, aweza akatusomea fungu moja mbili, ili aweze kuintroduce kitu kimoja kinaitwa chaplaincy ndani ya kanisa yetu mwaka huu. Ikiwa ikiwezekana, kama atapata enough time, ataweza kuita wale wenzetu wenye wataweza kuamua kujiunga pamoja nasi katika shule ya chaplaincy ili tuweze kujumuika kwa pamoja tukimngojea Mungu. Asante, Mungu awabariki.
Haya, maadui wa shetani na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Ni wangapi wananiona? Naona leo kila mtu amevaa mavazi zao, kwaya pia wamevaa. Naona at least naona kila mtu amejambika leo kuvaa ile sare za kanisa. Na mimi pia si mmeona nimevaa. Nimeambiwa mimi ni akina nani? Mimi natambulika kama nani? Haya, kwa chaplaincy tuko na lugha ya kusalimiana. Nikisema chaplaincy mnasema holistic ministry. Nikisema holistic ministry mnasema chaplaincy. Chaplaincy,
Holistic Ministry.
holistic ministry.
Chaplaincy.
Hebu tuamini na tuombe. Tuombe na kuja kwako na shukrani nyingi. Baba, umetulinda wiki mzima mpaka tumepatikana hapa siku ya leo. Mungu, tunaomba yale ambayo tunaenda kuongelea kuhusu huu chaplaincy. Mungu, tunaomba uanze na sisi na umalize na sisi, na tunaomba hayo katika jina la Yesu, tunaomba na hata kuamini. Vile mmesikia, tunasimamia chaplaincy leo hapa. Chaplaincy ilianza na Mungu. Sisi chaplaincy hapa ni Adventist Chaplaincy Ministry. Sasa tunaulizwa what is chaplaincy? Chaplaincy is a care and consigning ministry. Watu wa chaplaincy wanatakikana kusaidia kila mahali. Kuna mahali wanatakikana waende, wanaenda hospitali, gereza, Chaplaincy is a care and concerning ministry. And who is this a chaplain? Chaplain ni nani? Chaplain tunapata is the one who gives care and others in concern about individuals, spiritual, emotional, social, physical needs and an institution, department or setup. Setup hapo ndio tumesema ukienda homes penye watoto mayatima wamekaa, penye watu wakubwa wamewekwa kulindwa, inapaswa wanachaplainsia waende hapo. Hawa wanachaplainsia kuna vitu ambao inatakikana wawe nazo. Wanachaplainsia wanakuanga na tools ya kupewa wakienda mahali ama pahali popote wako, hata ikiwa tukiwa hapa ndani ya kanisa. Na hiyo ni Bible. That is the two things we carry is the Bible, humanity and beliefs and not profession. Yaani mwanachaplainsia ukimwona pale usiwe na akili ya kwamba huyu mtu anakuja kwako ni professional. Hapana. Professional yake ni ile amesoma na ile amefunzwa. Unasikia humanity. Yaani ukiwa na problem anavaa hiyo kiatu. Anajihisi kama ni wewe. Sasa what is the role of chaplains? Chaplains wanakuanga na roles. Hata hapa machaplain wanakuanga na roles. But for the chaplains, a chaplain must act as a counselor. Ataweza kufanyia counseling. Sawa, kumekuwa na shida fulani kwa muda mrefu, akatafuta njia ya kukufikia, akuongeleshe, akuombee, akusomee Bible, akumpee wale watu ambao walifika pale kitambo na wakaomba na Mungu akawasaidia. Mwanachaplain ako pale, mwanachaplain ako pale kukusaidia, kukuelekeza jinsi ambavyo inatakiwa uombe ili Mungu akusikie. Ana act as a witness. A witness for chaplain ni mtu ule ameona mtu fulani amekuwa mgonjwa sana, ama kuna kitu ambayo kinaendelea kwa familia fulani. Akienda pale kujustify, ana justify kile anajua, sio ile anaambiwa na watu. Unaona? Najua anaweza kuwa kwa mtu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, kwa vile watu wamekuwa na CCTV, wakiangalia mtu ameanza kupona, wanasema ah, ule mtu ako na ukimwi. Sasa mwanachaplain akiingia hapo, hata jihisi vile mnajihisi, ataangalia huyo mtu, atamuongelesha polepole, na huyo mtu atamwambia alianza akakuwa mgonjwa. Ataweza kama ako na uwezo, ataambia wanachaplain wenzake wafanye nini, wamsaidie huyu mtu atoke hospitali apimwe, ili aonekane ni mgonjwa aina gani, na wamsaidie kumnunulia dawa afanye nini, apone. Na hiyo mambo mtapata kutoka Revelation chapter 20 verse 4 mpaka 5. Hiyo tutaenda kujisomea. Na mwanachaplainsia inatakikana act as a resource, as a resource manager. Sasa tuseme mwanachaplainsia akikuja kwako, wewe mwenyewe mimi amekuja kwa kanisa yako, unajua ule mtu ako poa. Sasa akikuja atanisaidia na nini? Kuwa a resource manager, it doesn't mean that you work so that you can be able to assist. No. Yeye mwanachaplainsia akikuja akiongea na wewe, akiangalia nyumba yako ataiassess. Akiangalia wewe mwenyewe atakuassess. Ataenda kwa kanisa awaambie watoke hapo waende district, waende mpaka station, ama waende mpaka field. Watu wote wanachaplainsia watawekwa pamoja na watachanga wakuje wakusaidie. Kwa hivyo ukimwona mwanachaplainsia huyo unajua kama ile kiamini yule hatanisaidia. Lakini kupitia kwake ana act as a resource manager. Ataangalia, atakupeleka mpaka usaidike penye ambapo utafikiria kusaidika. Na hiyo ndio kazi wanachaplainsia wanafanya. Na tukiangalia chaplainsia ilianza kutoka Edeni. Mnaona Adam na Hawa wakati waliumbwa, Mungu mara nyingi alikuwa anaenda kuwatembelea. Kwa nini Mungu alikuwa anaenda kuwatembelea? Yeye ndiye aliwaumba. Anajua vile aliwalinda usiku kucha akaamuka, anajua vile waliamuka. Alikuwa anaonyesha Adam na Hawa, na Hawa walikuja kuwa na watu, ni lazima watenge time kutoka 1 p.m. kuwatembelea waone vile wameamka. Na
Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Mwanzo 3:8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako. Aya 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya huyo wako na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Haya, hapo mmesikia vile walikuwa wamepewa hapo. Hii meza tulikuwa tumesoma leo, mmeona vile wameambiwa. Alafu sasa nataka ukimbie usome 3:21. Enda 21. Enda verse 21. 3 hiyo verse 21.
3 mstari wa 25. 21. Akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Unaona wakati aliona wakiwa uchi wakijivalia matawi, sasa yeye aliwavika ngozi, akawatengenezea nguo wakavaa. Sasa wanachambulensia wameambiwa hapa watapeleka injili. Sasa tuseme tumeenda homes, tutapata wale watoto wako uchi, tutawanunulia nguo tuwapelekee, tutawanunulia chakula tutawapelekea. Sasa tuseme kama hospitali, hospitali tunapata ya kwamba madaktari wanatibu, lakini tunajua ni Mungu anafanya nini? Ni Mungu anaponya. Sasa utaweza pata mtu alipata accident akaenda hospitali, alikuwa ajijui, hakupata na kitu yoyote ya kujulikana pale, wakamshughulikia hata ataanza kupata fahamu, ana simu ilienda, ana kitu yoyote ya kukumbuka watu wa kwao. Daktari ataendelea kumhudumia kwa vile wale walimpeleka pale, walitambulisha tulipata mahali tukampeleka pale. Sasa hapa hapati mtu yake ya kuenda kumuona pale. Wanajamii wako hapa, wametoka tuseme Ndugu, tumeenda Kenyatta, tumeanza kutembelea wagonjwa, tunawaongelesha moja kwa moja. Wewe jinsi umeenda pale, umekuwa mkarimu, umekuwa karibu na yeye, unajua utamuongelesha, kuna lugha unasomeshwa. Hii mambo wakati unaanza kuwa chaplain, tuna training tuna undergo. Hii training tunakuanga na level 1, level 2, level 3. Tunasemeshwa, tunaonyeshwa, Vile utaweza ongea na huyo mgonjwa afunguke, akuone mkarimu karibu na familia yake. Atakuuliza wewe ni nani, utajitambulisha kwake. Ataweza kukuambia jina yake ni nani. Ataweza kumbuka niko na maybe namba moja, anakumbuka ya mtu yetu. Atakuambia upigie huyo mtu. Sasa wewe ukipigia huyo mtu, ukimsemesha, ukimwongelesha, utaenda uongee na daktari umwambie vile nimeongea na huyu mgonjwa, ameniambia amekaa hapa sana, watu yake hajawahi waona. Sasa huyu chaplain atakuwa rafiki ya ule mtu. Atakwambia kenye anasikia kukula, utaambia hospitali wampee. Atakwambia vile anajihisi ya kwamba anataka kuona watu yake. Watatafutwa na watapatikana. Amen. Wanachaplain hapa ametambulikana ama hajatambulikana? Kwa sababu huko kwa station, ikiwa umeenda pale, umeandikisha jina yako pale, watasema kuna chaplain mmoja alitambulisha mtu fulani, unapigiwa simu, wewe ndio utaambiwa uongeleze mwenye huyo mgonjwa. Daktari hawezi pasa information. The chaplains are there to take the information to those people. Anafundishwa njia vile ataweza ongelesha wenyewe, awaambie vile hiyo incident ilikuwa, vile huyu alienda pale akapata huyo mtu pale, vile imekuwa mpaka imefikia hapo. Sasa ule mtu akikuja hospitali akiuliza ugonjwa yake atarifawa kwako. Wewe ndio utakuja kukutanisha hao watu wawili, na unajua vile utaambia huyu atamuongelesha huyu. Hiyo ndio that is the work of a chaplain. Amen. Kufika hapo tumesikia. Sasa tunaulizwa ya kwamba wana chaplains inatakikana wawe wengi. Kwa kusema ukweli, kwa kanisa yetu hapa tuko na walimu. Walimu walifanya kutoka kwa district ya Masimoni. Walimu hapa mko na wengi. Halafu inatakikana chaplains wakuwe wengi. Leo hii tuamke tunaenda hospitali Kenyatta, sio rahisi unaona mgonjwa. Lakini mkiona vile nimevaa hivi, nimefanya mpaka level 2, niko na hata kitambulisho. Nikienda pale sitaisizwa ile kitambulisho ya nasa mafaidi. Nitaenda pale nionyeshe hiyo kitambulisho. Hata kukiwa na pasta wa kanisa yoyote, nitamwacha hapo aking'ang'ana kupeana kitambulisho. Nitaenda ndani kwa sababu wanajua siendi kuona mgonjwa mimi peke yangu. Wacha niulize swali simple. Ni siku gani unaendanga hospitali kuona mgonjwa? Swali. Si unaendanga wakati mtu yako uko pale, na ukienda specific unaenda kitanda yake chake tu, unamwamkia, unamuombea, unatoka. Lakini as a chaplain ukienda pale una make sure umeongea na kila mmoja. Tuseme umeenda pale na umepata wengine hapo hawana watu yao. The chaplain must go to other chaplains. Hiyo inaenda mpaka station. Chaplain fulani ako na tatizo, wanaandamana, wanaenda pale, anasema nimeenda pale sijapata kisu, sijapata sabuni, watu wako hivi. Tunaungana, tunaenda kusafisha zile vitanda, tunapeleka sabuni, tunawapelekea mavazi hata ya ndani tunanunua, tunawapelekea pale, tunawapatilisha, tunawaambia chakula tunakula nao, tunawaongelesha, tunawaleta kwamba sisi sio kwako peke yako. Basi tukienda gerezani, gerezani pale, I know nyinyi watu wenu wakishikwa ndio utakumbuka, ai, nataka kwenda kuona mtu yangu alishikwa huko gerezani, ndio naonekana pale. Lakini as a chaplain uko na nafasi ya kuenda pale wakati wowote. Saa hii tukiambia all the chaplains tuamke tuende, tuseme Lang'ata Women, tutaenda pale na hatutasimamishwa. Wanajua we have gone there for a mission. Tunaenda kuleta kitu kwa mtu, yaani kuambia mtu kwamba Mungu anafanya nini, anampenda. Akiwa pale Mungu anaendelea kumpenda. Yeye kazi yake achunguke na kuomba ili tu Mungu amsikie. Amen. Nafikiria mengi mtapata wakati itakuwa siku yetu, ndio mtaelezwa mengi, tutasoma viungo mengi. Ingine sasa tusikuje tuchunge, tusikuje kuulizwa, nilikuwa mgonjwa hukuja kuniona, nilikuwa njaa hukuja kunini, nilikuwa. Sasa ukiwa chaplain hautalaumiwa hizo, kwa sababu utakuwa umetenda mengi, umeenda kila mahali. Tuko au tukuenda kila mahali, hakuna mahali unasimamishwa. Hata Itapewa nafasi ya kuongea nao kwa sababu wanajua sisi hatuna mpaka. Sasa mwenye kama hospitali zikujije kulaumiwa, naomba muende kusoma Matthew 23 chapter 23 verse 36. Ukisoma hapo utapata hiyo maneno haya. Tena msome 2010 itakuwa msome Deuteronomy 15 verse 11, and again to comfort, to control God's people, usome Isaiah 40 verse 1. Mtasoma hiyo itawawahi. Naomba nafikia kikomo. Naomba choristers wakuje hapa waimbe song number 56. Song number 56.
Wimbo nambari 56. 56. Walio kifoni wasi walio kifoni, nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, wasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wangojea.
Sasa tukiendelea kuimba hivyo, tukienda stanza 3 and stanza 4. Naomba wale ambao mnajisikia ya kwamba mtakuwa wanachaplaincy, mtumike na chaplaincy wengine, na waomba mkuje mbele. Kuna klasi ambayo tutaanza karibuni, kwa hivyo nawaomba mkuje kwa njia ya utaratibu. Jamani, tukienda stanza 3, na waomba mkuje mbele, tuombe, tuombewe hapa mbele. Tafadhali. Tuendelee stanza 3.
Na sing. Na ndani ya moyo wa wanadamu huwa shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna neema, kuwaponya na kuwaokoa walio kifoni, waokoeni, Mwokozi yuko wangojea.
Mkuje hapa mbele. Hamtaki
Walio kifoni, nenda waponye, kazini yetu bado ipo. Nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavuke sasa. Walio kifoni waokoeni,
Nawasalimu tena hamjambo. Hamjambo. Wacha tuombe tuweze kumaliza kwa sababu muda umeyoyoma. Kupata wakati mwingine tutasimama mbele yenu na Mungu awabariki. Tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu uishiye mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi ya kipekee umeweza kutujalia tukaiona siku ya leo, tukaweza kupata nafasi ya kuingia ndani ya nyumba ya ibada. Tunapoendelea katika kipindi hiki ambayo tumeweza kumaliza kwa wakati huu, Mungu tunakuomba endelee kukaa pamoja nasi tena katika vipindi vingine. Tuko tayari tuweze kupata nafasi ya kusoma kutoka kwako. Uweze kutufungua mawazo yetu, tufungue roho zetu, ili neno lako likiweza kuanguka kwetu liweze kupata mahali pa kipekee, litaweza kumea na kuzaa matunda. Mungu uweze kutusaidia katika imani. Safari ya imani ni ngumu, sisi tukiweza kutembea pasipo wewe kutuongoza. Uweze kutulinda katika huduma hii ya chaplaincy, uweze kutualika katika kazi yako, utupe nafasi tuweze kujumuika na wenzetu wengine wale wameweza kusahaulika pale nje, wenye wako na shida mbalimbali ndani ya mahospitali, wenye wako na shida mbalimbali wameweza kufungwa na minyororo ya shetani, wengine wako katika magereza wameweza kufungwa kwa makosa ambayo sio yao. Baba, ni wakati wa kipekee, tunakuomba uweze kutupa nguvu ili tuweze kupata mguu wa kuwatembelea. Tukiwafikia pale waweze kulipata neno lako kwa njia inayofaa. Kaa pamoja na kila mmoja, uweze ukatupee majukumu hii ili tuweze kujumuika kwa pamoja, ndipo kazi yako iweze kufanyika kwa njia inayofaa. Kwa sababu uliweza kutujulisha ya kwamba itaweza kufika wakati mwingine tutakuja kupeana hesabu ya kazi yetu tuliweza kufanya, na ukaweza kutuahidi ya kwamba siku moja utakuja na utasema ya kwamba utaweza kuwa na ujira ambao utaweza kulipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Mungu tunakuomba uweze kututumia jinsi upendavyo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Natamani kuimba wimbo mpya wa msana mwana-kondoo, na jeshi lote la wateule, hata na malaika. Yerusalemu na utashuka taratibu mawinguni. Kitambo Yesu yuaja tena, fanya matengenezo. Natamani kuimba wimbo mpya wa
Mwingi wa shukrani kwa sababu ya sabato hii, kipawa kutoka kwako kwetu, tukisherehekea jinsi ulivyotuumba na kuumba kila kitu, na vile vile kusherehekea jinsi ulivyotuokoa. Tukumbushe katika siku hii juu ya utakatifu wako. Zungumza nasi kila mmoja imani na amani yako. Tuelekeze katika ahadi yako kwamba unarudi hivi karibuni. Na asante kwa sababu ya neno lako na utakaso na maingiliano tutakayokuwa pamoja nawe na pamoja na sisi kwa sisi. Ni katika jina la Yesu na wote tuseme.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Praise the Lord. Waliokuja na mikono zao wabebe juu, tusalamiane hewani. Praise the Lord again. Asante. Hapa mbele kuna wenzetu wanaongoza kanisa hili katika njia ya kipekee, na ujihisi ya kwamba kila mmoja ujihisi ya kwamba miguuni pa Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda, ametuongoza mpaka siku ya leo. Hapa ndani tuna 5 elders. Popote walipo wasimame mbele, wasimame juu. Elders of the Church of Undugu, asante Elder Ochieng, asante Elder Fred, asante Elder Uma, Elder Laban, asante. How can you wave to the congregation? Asante, Mungu awabariki. There, from there we come to the pulpit team, Dada Salima na Yukabet, simameni ili wave to the congregation. Hao ndio walisaidia kusanya zaka na sadaka. Asante. From there, in a special way, tuko na brother wetu Josiah, na simame atusaidia kuombea yote. Can you say a word?
Happy Sabbath. Happy day.
Sawa.
Nimeoa, niko na mke mmoja na mtoto mmoja. Asimame na tusalimie.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day.
Barikiwe, karibu.
Asante dada Martha, naye mbele.
Happy Sabbath. Happy day. Karibuni sana.
Asante. Brother Mkumu Patrick.
The Lord is good all the time.
Yule amebaki our pastor, district pastor, Pastor Kenneth Barasa. Namruhusu asimame awave kabisa to the congregation, ajihisi kwamba ako katikati ya ndugu na dada ambaye amesaa. Asante. Mimi pia nimesimama hapa kwa wageni, naitwa Elder Ochola Joseph. Nimeoa, niko na binti moja na watoto kadha wa kadha. Hawa watoto wakiwa hapa wasimame ili waonekane ni wewe umewapata ukiwa nao. Hawa watoto Esther na Elisa, tuko na Joshua na tuko na Musa, tuko na Irene. Asante, hao ndio wako. Can you wave to the congregation then? Thank you very much. What is new? Asante. And now let me hand over to Dada Martha ili atuletee wageni in a special way. Mungu akubariki.
Happy Sabbath once more. Happy day. Leo ni choir day na ni siku ya furaha tukitukuza Mungu wetu. Kwa hivyo this day haingekuwa siku ya leo vile iko bila council members, church choir council members. Kwa hivyo na wasimamisha church choir council, mnaweza kusimama, you wave to the church please. Ndio hao unawaona, they made this day. Asanteni sana. Na nakaribisha wote, mmekaribisha katika siku ya leo pamoja na wageni wetu, tumewakaribisha sana. Asanteni.
Tuchukue Biblia zetu tufungue katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 84 mstari wa 4. Psalms 84 verse 4. Ukifika pale tuseme amina. Nitaongoza kwa kusoma. Nasema, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Nitarudia, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Baada ya Mungu aweze kulibariki somo hadi pale mnenaji atakapolifafanua. Tuweze kusimama na nyimbo zetu, wimbo namba 32 tukiongozwa na Choristers. Wimbo namba 32.
Natumai kama we si mgonjwa usimame, unless uko mgonjwa. Wakati kama huu, kama we sio mgonjwa usimame. Sawa, watoto wote tuweze kusimama. Tunataka kusifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Song number 32.
Nina wimbo mzuri tangu nina wimbo mzuri tangu kuamini wa Mkombozi Mfalme tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lako tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo sawa tangu kuamini, ninalofukuza shaka tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lako tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninaruka tayari tangu kuamini, nililorithi kwa Yesu tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake.
Asante. Tunaenda kukumbuka wafuatao. Number 1, tuko na dada wetu Lorin Nyairo.
Ambayo dada aliweza kusimama nasi kipindi ya kujenga ile nyumba, aliweza kupoteza baba yake. Tutakumbuka kwa maombi. Namba 2, tutakumbuka Caroline Atieno ambaye amekuwa admitted pale huko Kayole na alikuwa memba wetu wa zamani. Charles Omache family tuweze kuwakumbuka katika maombi. Then tuko na Karen Achieng wa dada wetu Salima ajihisi vyema. Ningeomba katika njia ya kipekee tuweze kunyenyekea kwa magoti, nikiongoza tunaongoza katika maombi. Tuweze kuomba. Baba wetu na Muumba wetu usiye mahali pa juu mbinguni, ni nafasi ya kipekee Baba wetu, umetulinda, umetuneemeza. Mbele yetu kuna wenzetu ambao jinsi vyema dada wetu Doreen na Caroline na brother Charles na Karen, wote katika njia ya kipekee unawaelewa jinsi walivyo. Sisi tu tumeletewa majina, changamoto ambayo wanapitia tunaweka katika njia ya kipekee mguuni mwako. Endelea kuwazuru katika njia nyingine, ama unapozuru wengine katika hospitalini, nyosha mkono wako ponye katika maishani mwao, ili wajihisi ya kwamba siku ya Sabato ya kipekee, wajihisi ya kwamba wamepona kwa neema yako. Na baadhi yetu na hata wenzetu hawajaleta majina zao, unawaelewa katika njia ya kipekee unapozuru, na hata wale ambao wana changamoto moja kwa moja ama nyingine, endelea kuwashughulikia katika njia ya kipekee. Siku ya leo ya kweli tumeweka mkononi mwako ya kwamba kila mmoja wetu ajihisi ya kwamba amelizwa na amekaa mguuni pako. Unaporudi ufalme wako tukumbuke. Katika njia ya kipekee tumeweka pastor wetu na wahudumu wote katika njia ya kipekee mkononi mwako. Kabla ya kusimama, uweze kumgusa katika njia ya kipekee, ili yale ambayo atakuwa akitoa itusongeze katika ufalme wako. Tembea nasi katika kila jambo. Mwisho tutashukuru jina lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Amen.
Happy Sabbath, happy day. Wangapi wako na furaha? Nione kwa ishara ya mkono. Asante, karibu sana. Nawakaribisha kwa njia ya kipekee. Programu ambayo inafuata ni kutolea Mungu yaliyo yake, mali yake, ikiwa miili yetu ikiwa mojawapo. Kwa hivyo tujikabidhi mikononi mwake Mungu. Kwa njia ya kipekee naenda kuwakaribisha ambao wataenda kupita katikati mwetu, dada zetu hapa wawili wasimame ili ninapoomba tuweze kuanza kupita, na nikimaliza kuomba, wakianza wana youth wa undugu, tukuje kwa wimbo wa pekee kwa ajili ya kumtolea Mungu mali yake. Tuombe ili tuweze kuendelea. Tuombe. E Mungu Baba, twaja mbele zako, tunalihimidi na kuliinua jina lako. Asante kwa yote ambao umetutendea tangu asubuhi mpaka wakati tumefika mchana sasa. Endelea kuwa nasi tunapokutolea mali zako. Endelea Mungu wetu kunong'oneza kila mmoja wetu, na miili yetu iwe hekalu takatifu ambayo Mungu wetu imepaswa kukusifu kwa njia ya kipekee. Wanapopita dada zetu hapa miongoni mwetu, endelea kuwa na kila mmoja na kila mmoja aweze kutoa kulingana na vile umembariki, na yote tutalihimidi na kuliinua jina lako. Asante kwa yote, ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante wana youth, karibu. Karibu sana. Wimbo ni nambari 96, tukiendelea hivyo. Wimbo ni nambari 96. Wimbo nambari 96. Mali ya Sasa masi mali yako sasa Bwana tutatoa, hakuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Tunaendelea second stanza wakimaliza, kwa hivyo tuwapee nafasi hao ambao wamekuja. Kwa hivyo ni wimbo ambao umenakiliwa na tuweze kuwa.
Bwana Mungu akamwambia Yoshua, tazama mji wa Yeriko nimeutia mkononi mwako, uwaambie wana wa Israeli vita hii watapigana bila silaha, wasibebe mkuki wala ngao, bali watoe tarumbeta zao. Bwana Mungu akamwambia Yoshua, tazama mji wa Yeriko nimeutia mkononi mwako, uwaambie wana wa Israeli vita hii watapigana bila silaha, wasibebe mkuki wala ngao, bali watoe tarumbeta zao. Walizunguka mara ya kwanza, walizunguka mara ya pili, wakazunguka mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mara ya saba, kuta za Yeriko zikaporomoka. Walizunguka mara ya kwanza, walizunguka mara ya pili, wakazunguka mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mara ya saba, kuta za Yeriko zikaporomoka. Yoshua akatii agizo la Mungu, wana wa Israeli wakaamini kwamba kila jambo lawezekana, wakasonga mbele bila hofu. Hata wewe ndugu, unapopitia majaribu ya ulimwengu, mwambie Yesu, mwambie kuta za majaribu zitaporomoka. Mwambie Yesu, mwambie kuta za majaribu zitaporomoka. Yoshua akatii agizo la Mungu, wana wa Israeli wakaamini kwamba kila jambo lawezekana, wakasonga mbele bila hofu. Hata wewe ndugu, unapopitia majaribu ya ulimwengu, mwambie Yesu, mwambie kuta za majaribu zitaporomoka. Mwambie Yesu, mwambie kuta za majaribu zitaporomoka.
Wote huo wimbo 96 fungu la 4. Neno tumaini na kutegemea, ndio tuweze kumalizia pale. Kwa hivyo huo wimbo 96 fungu ni la 4. Dan tutafika hapo 96, 96, 96.
96. Sisi watumishi.
Fungu la mwisho.
Oh, la mwisho. Neno tumaini yako. Neno tumaini na kutegemea kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako. Amen.
Kae.
Tuweze.
Happy Sabbath once again. Ni wakati tunaita church choir for a special item.
Kwake Bwana mimi siondoki, sibanduki kamwe. Siondoki, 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 nitakaa miguuni pake. Kwake Bwana mimi siondoki, sibanduki kamwe. Siondoki, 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 nitakaa miguuni pake. Neno moja nimelitaka kwa Bwana mimi, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka kwa Bwana mimi, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami
Can you come up, please? Can you say something? Yes. This is your time to greet the congregation, please say something.
Bwana asifiwe.
Bwana Sabato.
Waliobarikiwa na mikono, haleluya.
Amen.
Asanteni sana, karibuni kwa siku ya uimbaji.
Asante.
Mungu aweze kuwabariki.
Amen. Kwaya yetu from Ebulbul Ngong wako pamoja nasi. Can they come up, please, in a special way? Church choir Ebulbul. Yes. What do you say in the church? Can we wave water to the congregation? Thank you very much. I know hakuna kwaya itatembea bila elder. Wale yule elder ambao pamoja nasi from the Bulbul, can you come up? Then you say a word with us. Who is having the microphone? Let me rush, be very fast.
Praise God once again. Tulikuwa tumekaribishwa. Naomba mpokee salamu kutoka kanisa la Bulbul. Asanteni sana, Mungu awabariki. My name is Steven Ayieta. Nikurudia tu nilikuwa nimesema.
Now, how many now? Watanisaidia kanisa our pastor azungumze nasi in a special way. Pastor, you see those hands? They expect from you something very great, as normal, as usual.
Mzee Ochola, asante sana kwa mazungumzo na makaribisho hayo. Wapenzi wa Bwana, hamjambo. Kumekuwa na mshene, nimekuwa nao hapo juu, na hawa dada wawili wanajua nilisema nini, na mshene haukuwa na mambo mengi. Usema mshene wenyewe watakuwaje na t-shirt na mchungaji hana aje? Huo ndio mshene. Kuna ubaya nimesema? Na pili ni kutaka tukushukuru kwa sababu ya nyimbo zenu, nawaona na ninawaona, eh? Narudia tena, ninafanya nini? Ninawaona. Na si ajabu ya kwamba mmealikwa katika hafla ya kesho. Sina habari kama mtakuja staili hii, si mtaenda na kifua mbele, nitaenda nikijua basi mnawakilisha station ya? Nyinyi mtawakilisha station kesho. Ni kwaya tano tu na kwaya moja imetoka wapi? Undugu. Kwa hivyo tunapigiwa shukrani sana wageni kutoka Embulbul, asanteni sana kwa kuja. Na mzee wangu Elhosa mara kadhaa, karibu sana. Leo ni siku muhimu, ni siku ya nyimbo ama siku ya muziki, na kutazungumza mambo yanayozunguka maeneo haya, au sio? Tutazungukia pale, na kabla hatujafanya hivyo, na waalika wote kwa ajili ya ombi fupi. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya kikao hiki na hafla hii ya kuzungumzia umuhimu wa nyimbo katika maisha yetu kama watumishi wako. Tuongoze katika zungumzo hili la mchana huu, utubariki na utufaidi imani inayotokana na chombo hiki cha nyimbo na muziki. Asante kwa sababu unatusikia, na ni katika jina la Yesu naomba. Wakati unaposikia habari za nyimbo, waweza kwenda katika vitabu vingi katika Biblia. Tunaweza kuzungumzia kutokea sehemu nyingi za Biblia, kwa sababu Biblia yataja kwa ufasaha kabisa habari na maudhui ya nyimbo. Nilifikiri huenda niende katika kitabu changu ambacho nakipenda cha Ufunuo, lakini nikafikiri ni muhimu niwaonyeshe tu vitabu vya Zaburi. Na napokuwa nikifungua Zaburi, nataka mnajua kwamba ninapozungumza mimi ni mwalimu, au sio? Kwa hivyo nikiwa mwalimu lazima uwe na nini? Mwalimu anataka nini? Wanafunzi. Wanafunzi waje na nini? Vitabu. Ama kama si vitabu, siku hizi mnakuja na nini? Na pale mahali mnaandika, au sio? Pili, uwe na nini?
Weka mambo katika nini? Akili zako, katika bongo zako. La tatu, ufungue moyo wako ili Roho wa Mungu aweze kufanya nini? Kukuongoza. Sasa hebu tuanze kudadisi na kuchanganua Zaburi. Jambo la kwanza, Zaburi haina milango wala madirisha wala mistari. Yeah? Nazungumza na mtu. Zaburi haina nini? Milango, madirisha ama mistari. Zaburi ni mashairi. Yeah? Umeketi chini ya mwalimu. Watu watauliza mwalimu gani alikufundisha? Useme BARASA. Alafu useme Zaburi mlango wa 10. Huyo sio BARASA alikufundisha. Huyo ni mwalimu mwingine. Kama ni BARASA na kuelekeza sawa. Zaburi haina milango, haina mistari, haina madirisha. Zaburi, oh, kuna wageni wamefika. Hebu tuwasubiri tuwapishe waingie. Hawa wametoka wapi hawa mzee wangu? Wametoka Kayole kule mashariki. Karibuni kwetu hapa kwetu. Wageni kutoka Kayole. Sasa basi tunaendelea. Kwanza kichwa cha mazungumzo yetu ni waliobarikiwa wamsifuo. The blessed who praise him. Kwa Kiswahili, waliobarikiwa wamsifuo. Umeandika ama umeniangalia tu? Waliobarikiwa wamsifuo. The blessed who praise him. Sawa sawa. Kwa hiyo tumesema kwamba katika Zaburi hakuna nini? Milango wala mistari. Kitabu cha Zaburi ni vitabu kadhaa. Mzee Ocholo. Zaburi ni vitabu kadhaa. Zaburi la kwanza ni shairi la kwanza hadi 42. Hiyo ni maktaba ya kwanza. Shairi la pili ni 43 hadi 72. Ya tatu ni Zaburi 73 hadi 89. Na kupatia mpangilio wa nini? Wa Zaburi. Alafu ya nne ni Zaburi 90 hadi 105 na mwisho ni Zaburi 106 hadi 150. 150. Tumesikizana? Tumeelewana? Kwa hivyo nikisoma Zaburi 84 iko katika kitengo kipi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Mimi nilipozungumza hamkumsikia? Nilisema unipatie nini? Hebu nirudie tena. Zaburi ya kwanza hadi 42. Hiyo ni maktaba ya kwanza, mashairi. Zaburi 43 hadi 72. Zaburi 73 hadi 89. Zaburi 90 hadi 106 na mwisho na tano, na mwisho ni Zaburi 106 hadi 150. Kwa hivyo Zaburi 84 iko katika kitengo kipi? Cha kwanza, cha pili ama cha tatu? Cha tatu. Oh, mwongozi umekuja. Sawa sawa. Jambo la pili, Zaburi 84 ina mishororo 12. Umeona? Yeah? Angalia. Ujue watunzi wa nyimbo hutumia ushairi. Unanipata? Watunzi wa nyimbo hufanya nini? Hutumia ushairi. Kuna ubeti. Na kwa hivyo hapa kuna mashairi ngapi? Kuna mishororo mingapi? 12. Umeiona? Unaiona? Wewe huone, unatazama, angalia Biblia yako. Ina mishororo mingapi? 12. Kuna mambo muhimu ambayo yanaendelea katika Zaburi, shairi hili la 84, neno Mungu na neno Bwana. Unaliona? Yeah? Umeliona? Neno Mungu na neno Bwana. Haya majina mawili yametumika kila moja mara saba.
Ni neno la Kiebrania Elohim. Elohim. Naona tu Mungu, neno Mungu, jina hilo Mungu limetumika mara ngapi? 7. Elohim. Neno Bwana Yahweh limetumika mara ngapi? 7. Niko nafundisha wanahubiri. Nafanya nini? Nafundisha wanahubiri. Nafundisha. Unaanza kupata kitu. Neno Elohim, Mungu, na neno Yahweh, Bwana, kila moja limetumika mara ngapi? Mara 7. Hebu nikuonyeshe kwa haraka tu. Maskani zako zapendeza. Hiyo ni mtangulizi. Kwa nini? Bwana wa majeshi. Hapo umepata neno Bwana. Mstari wa pili, nafsi yangu imeziona shauku nyua za Bwana. Mara ya pili. Ruka mshororo wa tatu, Somoro naye ameona nyumba na bayuwayu wamejipatia kioto alipowekwa makinda yake kwenye madhabahu zako, nini? Bwana wa majeshi. Mara ya tatu, au sio? Hebu ruka nami, njoo katika mshororo wa 8. Samahani, mshororo wa 8, Bwana Mungu wa majeshi. Hapo katika mshororo wa 8 kuna neno Bwana na pia kuna nini? Mungu. Kwa hivyo kuna Elohim na kuna Yahweh. Hapo tunapata yote yametumika katika mshororo mmoja. Alafu anasema njoo nami katika mshororo wa 10 na wa 9, na samahani, mshororo wa 11, Bwana Mungu. Huo ni mara ngapi? Ya 5. Alafu ndio mshororo wa 12, Bwana wa majeshi. Nimeruka wapi? Mshororo wa 8, Bwana Mungu wa majeshi. Nimeruka wapi? Ukihesabu utapata ni mara ngapi? Mara 7. Labda tusijataja sija kuonyesha kila mahali, lakini pale kumetajwa mara 7. Neno Bwana ni Yahweh, ambalo tunalipata katika Kutoka 3 mstari wa 14. Mbona nimesema katika Kutoka, nimesema mlango wa 3 na mstari wa ngapi? Wa 14. Lakini katika Zaburi sikusema mlango na nini na mstari. Nilisema nini? Mshororo. Katika mlango wa 3 mstari wa 14 wa Zaburi, Musa kumwambia Mungu, kuuliza mstari wa 13, nitawaambia nini wale ambao wamenituma kwao niwaeleze habari zako? Wewe waitwa nani? Mungu humjibu nini? Waambie mimi ndiye. Yeah? Rudia tena. Mimi ndiye. I am who I am. Mungu asiye na mwanzo na Mungu asiye na nini? Na mwisho. Hiyo ndio maana ya neno Bwana. Na kama unalipata pia katika Zaburi 1, utalipata hilo neno pia limetumika Zaburi 23, samahani, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Maana yake ni kwamba ni Mungu asiye na mwanzo na asiye na nini? Na mwisho. Neno Rahim ni neno linalomaanisha ukuu wa Mungu, the majesty of God in his pluralness. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu nitaje hapa kama mwalimu. Neno Trinity hapa undugu linasumbua watu eh? Trinity sio neno lililo katika Biblia. Hang on that statement. Nimesema nini? Neno Trinity haliko wapi? Haliko katika Biblia. Ni neno la kiufundi. It's a theological term linalozungumzia uhalisia wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo imekusaidia sasa? Mtu wa ndugu, umesikia nimesema nini? Neno Trinity haliko katika nini? Maandiko. Lakini ni neno la kithiolojia linalozungumzia uhalisia, the reality of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Washiriki, mnanielewa mimi nazungumza? Hapa ni mwalimu, nafanya kazi yangu tu, sina mambo mengi. Unanipata? Kwa hivyo neno Uumbaji, wote wamehusika katika ukombozi na wote watahusika katika maajilio na mwisho wa ulimwengu mara ngapi? Ya pili. Ukombozi wako unategemea kazi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa baada ya kuonyesha eneo la shairi hili la Zaburi 84, leo nina haja ya kuangazia mshororo wa 4. Hapo ndipo nataka kuweka vijembe kidogo, nizungumzie mambo mawili matatu. Nikueleza ya kwamba katika shairi hili kuna matamshi muhimu. Hebu tu nikujuze jambo, nirudie tu neno hili ya kwamba matamshi ya Bwana na Mungu ni matamshi ya Yahwe na nani? Elohim. Elohim ni ukuu wa nani? Wa Mungu. Na Bwana ni nini wapenzi? Ni Mungu aliyemkomboa Mwisraeli ambaye hana mwanzo na hana nini wapenzi? Hana mwisho. Sasa hapa katika sasa, kwa sababu tunaanza kazi hapa kwenu, nikitoa koti mtaniita kwa church? Nauliza tu, nikitoa hili koti mtaniita kwa church board? Na hebu tufikirie tu kwamba na mkiniita kwa church board, nani ni mwenyekiti?
Basi.
Si pastor. Unaona kama hii ajenda itafika mahali? Sawa. Hebu tuweke vijembe katika Zaburi 84 mshororo wa ngapi? Wa 4.
Wa nne.
Heri anasema wakao wapi?
Nyumbani mwako wanako.
Aha, tulie pale, tulie pale. Wewe unasoma kama unatoka nchi gani? Wewe unatoka nchi gani? Hii Kenya ina mataifa mengi. Taifa lako ni lipi? Ukambani. Wewe ni wa taifa la Ukambani. Unasoma kama Mkamba. Hebu tusome kama Mwebrania. Alisema heri na akatulia. Akatulia karibu dakika 10. Kwa sababu neno hilo heri ni lile neno la Kiebrania linalosema baraka. Ya? Baraka ambalo Waarabu wanaita baraka, Waswahili wanaita nini? Baraka. Kiswahili kimekopa neno hili kutoka katika Uarabu, na Waarabu wamelikopa kutoka watu gani? Waisraeli. Neno hilo ni nini? Baraka. Mwarabu na Myahudi hutumia hilo neno, na Mswahili analitumia neno hilo baraka. Baraka ina maana gani? Hebu niweze kutafsiri neno baraka. Hebu nitumie lugha ya Kiingereza na pia nitumie lugha ya Kiswahili. Oh, how great and happy. Neno hilo baraka linamaanisha nini? Oh, how great and happy. Oh, jinsi ulivyo mkuu na ilivyo furaha yako. Kwa neno hilo lina maana ya ukuu wa furaha ya nani? Ya Mungu. Yesu ulitumia katika Mathayo 5 hadi 7. Kwa kile tunakiita Beatitudes, wamebarikiwa walio maskini wa roho, wamebarikiwa walio na njaa, wamebarikiwa walio na kiu, wamebarikiwa walio na nini? Waletao amani. Anatoa neno hili katika nini mapenzi? Maktaba ya Zaburi. Wamebarikiwa. So, hebu tuangalie tena. Wamebarikiwa, baraka, heri ni neno la ukuu na utukufu na mapenzi wa furaha yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Anaonyesha sababu. Nasema hivi, heri wakao wapi? Wapi wanakaa? Hebu angalia the tense of that verb. Heri wakao. Hasemi heri waliokaa, hasemi watakaokaa. Anasema nini? Heri wakao, kumaanisha ni kitendo kinachoendelea. Tabia yao wamezoea kukaa wapi? Mahali fulani. Wana tabia ya Nyumbani mwa Bwana. Si nyumbani. Nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Mzaburi anapozungumzia hawa ni kina Kora ndio wanaosema hivi. Nyumbani mwa Bwana ni wapi? Ni nyumba ambayo kunapikwa chakula, ni mahali pa kulala. Nyumbani mwa Bwana ni wapi wapenzi? Kanisani, katika hekalu. Nasema heri wale wakaao wapi? Nyumbani mwa Bwana. Watu wanapofikiria juu ya nyumba ya Bwana wa 10, hakika siku moja katika nyumba zako ni nini? Ni bora kuliko nini wapenzi?
Siku elfu.
Aha, x moja tu yatosha ukiwa nyumbani mwa Bwana kuliko siku elfu wapi? Kule nje. Angalia mshororo wa kwanza na pili, maskani yako yapendeza. Hapa tunakupatia utangulizi wa mtazamo. Maskani yako zako zapendeza kama nini? Ee Bwana wa majeshi, nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana na kuziondolea. Moyo wangu, mwili wangu vinavumilia Mungu aliye ni wapenzi, aliye hai.
Aliye hai,
Nyumbani mwa Bwana utakutana na Mungu aliye ni wapenzi, aliye hai.
aliye hai.
Na kwa hivyo sababu utakuwa na tamaa ya kuwa katika nyumba ya Bwana, kwa sababu katika nyumba ya Bwana utakutana na Mungu aliye hai. Au si kweli ya kwamba neno lake ni hai? Neno lake ni lipi? Ni hai. Haliwezi kutoka likarudi pasi na kutimiza makusudi ya nani? Ya Mungu. Hebu tumalize mshairi katika mshororo wa 8 hadi wa 12 kufanya maombi, na anakuja akimaliza katika kibwagizo anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na nini wapenzi na ngao. Anasema ya kwamba Bwana atatoa neema na nini wapenzi na utukufu. Nikisema neema mnaelewa tumeokolewa kwa njia gani? Tumeokolewa kwa njia gani? Kwa neema. Hebu nizungumze kama mwalimu. Neema ni upendo ambao unapatikana na nani pekee? Mungu. Hebu kidogo nifasiri kwa lugha yangu kama mwalimu. Neema ni ujinga wa Mungu ambao unakuokoa. Neema ni nini? Nazungumza kama mwalimu. Neema ni nini? Ujinga wa Mungu unaofanya nini? Unakuokoa. Na mimi mbona unaniangalia na macho kali namna hii? Kwa sababu nimesema neno ujinga, ukasikia. Neno ujinga si matusi. Ninyi hamjui Kiswahili. The foolishness, Biblia inasema hivyo, the foolishness of God. Kwa sababu nikikupenda, upendo wangu wadai ya kwamba unilipe. Lakini ikiwa ninakupenda ili hali unitendea mabaya, jamani, katika mantiki sio ni ujinga. Nauliza tu ninyi mnaonisikiliza. Wewe umeoa, si ndio? Kwa sababu, au sio? Huyo mke wako umemwoa kwa sababu. Huyo mume wako umeolewa kwake kwa sababu. Pasi na sababu kibinadamu hakuna nini? Mapenzi. Lakini Mungu hatupendi kwa sababu, anatupenda kwa sababu yeye ni yeye. Yeye ni nini wapenzi? Ni upendo. Na kwa hivyo kitendo chake cha ujinga, mwandishi wa kitabu barua ya Roma, Warumi 5 mstari wa 8 hadi wa 10, usema hivi, mstari wa 8 usema nini? Namalizia sasa ya kwamba mtu asome 5, tunafasiri neno neema.
Warumi 5.
We are defining grace ambayo imetumika pale tukitumia Agano Jipya, na nimesema ya kwamba kwa lugha ya mwalimu ni ujinga wa Mungu unaofanya nini wapenzi? Unaokoa. Sikiliza huo ujinga vile unapofasiriwa. Soma.
Katika Warumi 5 mstari wake
8 hadi 10.
Wa 8 inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe, aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Ati Mungu afanya nini? Kwetu sisi. Swali, alitufilia Kristo tulipokuwa tumetenda mema? Tulikuwa kwa hali gani?
Wenye dhambi.
Na katika kifo hicho nini kilikuwa kinatendeka? Mungu alikuwa anaonyesha nini?
Pendo.
Pendo lake. Kwa hiyo ujinga wa Mungu unakuokoa wewe, unaniokoa mimi. Sembuse akili yake. Ndiposa waandishi wa Agano la Kale na Jipya husema kwamba Mungu ana upendo wa milele. Eternal love. For God so, ama inasema God will love the world. Ama inasema God loves the world. Inasema nini? For God so loved what? The world. That he did what? Alimtoa. That happened when? In the past. Wakati tulikuwa katika ujinga wa nini? Wa dhambi. Ujinga wa Mungu umekuokoa wewe na mimi. Kwa njia gani? Ya upendo wake. Hiyo ni neema. Na kwa hivyo ikiwa umekuja nyumbani mwa Bwana na ukagundua neema hiyo ikaguza moyo wako, jamani, hautakuwa na wimbo wa kumsifu? Nauliza tu mchana huu nikimalizia, anasema hivi, na utukufu hata wanyima kitu chema, huyo ni Mungu wako. Yesu akizungumzia katika Luka 14 anasema ya kwamba, sikilizeni niwaambie, mfalme alitembelewa na mama mmoja na akawa akimwomba amfilie jambo fulani. Huyu mfalme akasema kwamba kwa sababu huyu mama amenisumbua sumbua, nimtendee vile anavyotaka. Alafu nauliza Yesu, sembuse nani? Mungu hata wanyima chochote chema. Mungu wetu ni mzazi wetu. Mungu wetu ni baba wetu, ametuumba sisi, ametuumba kwa mfano wake, ametuumba kwa sura yake. Yeye Mungu anakupa hewa, kipawa cha uhai pasi na wewe kulipia. Wajua hivyo, wewe haukumwandikia barua ya maulizio kama ungependa kuwa hai siku ya leo. Ni dhambi ngapi umetenda wiki hii, lakini Mungu hajakutandika kiboko. Kwa hiyo tunapokuja nyumbani mwa baba yake, tutatambua utukufu wake. Hata tunyima chochote, ni mzazi mwema. Mungu wetu ni mzazi mwema. Jamani, Mungu wetu ni mzazi mwema. Hawezi, Yesu anasema, akakupa nyoka kama mwomba samaki, akakupa mawe kama mwomba nini?
Mkate.
Huyo Mungu wetu. Kunaye mama ambaye mtoto wake atamwomba obokima ampatie matope. Kunaye baba ambaye mtoto wake atamwomba nini? Kiatu. Na mzazi wewe baba mpatie nini? Umtusi. Kunaye wewe ni dhahiri wewe mtenda dhambi, wajua kumpa mtoto wako, mwana wako kile anachotakia. Sembuse Mungu wako. Mungu wetu anayetupenda. Kibao kifupi kinamalizia. Sema, ee Bwana wa majeshi, haya ni maombi. Heri mwanadamu anayefanya nini na penzi? Anayekutumainia wewe. Kuna mtu angependa kuwa na heri mchana wa leo? Nauliza nikimalizia, kuna mtu anatamani kuwa na heri mchana wa leo? Kuna mtu anataka kumsifu Mungu kwa sababu ya heri ya leo?
Ndio.
Kuna mtu anajua kutoka hapo na ushuhuda wa Mungu moyoni mwake siku ya leo?
Ndio.
Ikiwa uko pamoja nami mchana wa leo, na kualika tuweze kumsifu Mungu mchana wa leo. Mungu atubariki.
Amen.
Bila kusindikizwa and full in uniform. Allow me to invite our special item. Then wakimaliza tu hivi, Wanakuja kila mmoja akiketi hivi tukingoja program, mwingine atatangaza "Welcome, my brothers and sisters for a special item." Patanisho.
Praise the Lord.
We thank you so much this day that we can come in your presence to worship you. We thank you that we can commune with you on this holiness of your Sabbath day. And we thank you that we can fellowship with one another and share testimonies of your goodness through the music ministry. Lord, out of your presence, without a blessing you have for your children around the world. Inhabit our praises this day and cause us to be healed, to be forgiven, and to have hope, because you're our God, our Redeemer, and the oncoming King. Bless these dear ones today. Bless their families. Bless the young and the old. Bless the church around the world. And we thank you because you are hearing and answering God. We ask this message in Jesus' name, and all the church say,